Hizi industry hizo zinaingiliana, zinashabiana, wasanii wanatakiwa wawe pamoja, lakini pia ni lazima sisi kama wasanii tuheshimu sana wawekezaji, kwa sababu bila wawekezaji hakuna industry ambayo itasogea. Sema mimi, when it's come you talk about QS Mwonda, nitasimama katika way ambayo hukutegemea. Kwa sababu gani? Investors kama hawa, mimi na mifano mingi, na so mifano mimi ujue ni mwanaharakati kabisa wa film industry, nitakwambia ukweli wa tasnia hizi. Ukiangalia mtu kama Papazi, ile kampuni Jamali alikuwa ameinvest zaidi ya bilioni 1 na milioni 700 imekufa. Kulikuwa kuna Prion waliinvest zaidi ya bilioni 3. Kulikuwa kuna kina Kimedia, kina Rosni na nani, investors wengi wamekuja ambao wangekuwa hapa sasa hivi. We are proud kwamba DSTV wameweka dola 500,000. Sijui umeshanielewa. My brother, film industry mwaka 2010, 11, 12 mpaka 15 mwanzoni mwanzoni tulikuwa tuna uwezo kuchangia kodi sisi wasanii zaidi ya bilioni 2 kwa mwaka. Huu ni muuzaji mmoja ambaye kwa ni Steps Entertainment. Leo sasa hivi hatuwezi. Sisi tulikuwa ni wakubwa kuliko mpira.